Tuko tayari? Tuko tayari?
Okay.
Tayari.
Oh, kwa tumechelewa kule sasa.
Zamani tulikuwa tunaenda na utambi kwenda kuwasha paa, kitu ambacho ni hatari.
Silaha zaidi ya 5,000 zilizokuwa zinamilikiwa kiholela zimeteketezwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Christopher Kadio akimwakilisha Waziri wa Mambo ya Ndani George Simbachawene leo katika viwanja vya kulenga shabaha vya JWTZ Kunduchi mkoani Dar es Salaam.
Tuna tukio la kuteketeza silaha haramu. Silaha hizi zina idadi ya 5230. Silaha hizi zimepatikana katika matukio mbalimbali, katika operation mbalimbali za kuondoa silaha haramu katika nchi yetu, lakini pia zimepatikana kutokana na matokeo ya kesi mbalimbali ambapo mahakama zilitoa uamuzi wa kutaifisha silaha kutoka kwa wamiliki ambao walikiuka sheria ya umiliki wa silaha ya mwaka 2015. Kwa hiyo ni tukio kubwa, na rai yetu kwa wananchi ni kwamba silaha haramu zina madhara makubwa katika jamii yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu. Na hata kauli mbiu yetu ya leo ya tukio hili ni fichua silaha haramu kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe wananchi popote pale walipo kuhakikisha kwamba silaha haramu zinafichuliwa na zinapelekwa kwenye vituo vya polisi, lakini pia kwenye ofisi zetu za kata. Popote utakapopatikana na silaha haramu, hatutokuacha salama. Lazima tukukamate na kufikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Silaha haramu zinapokuwa zinapatikana, basi ziweze kuteketezwa, kwa sababu hizi haziwezi kutumika tena katika matumizi yetu ya kawaida. Lazima tuziteketeze na kuonyesha kwamba ukiwa na silaha haramu haitaweza kuwa halali mpaka hii iteketezwe. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anataka kumiliki silaha kihalali lazima ahakikishe anafuata zile sheria zilizoko ili aweze kuwa na silaha hiyo na aweze kuitumia ipasavyo kwa mujibu wa sheria ya umiliki wa silaha ya mwaka 2015. Hizi silaha zimepatikana kwenye operation mbalimbali hususan katika mikoa ile inayopakana na nchi yetu, Kigoma, Kagera, lakini pia katika zile operation kwenye mbuga zetu za wanyama. Kwa hiyo tulishirikiana na watu wa maliasili na TAWA na kufanya operation kwenye hizi mbuga kuweza kukamata wale majangili. Kwa hiyo huko nako tulipata silaha nyingi, karibia zinakwenda kama 1250, lakini hizi zingine zinatokana na kesi mbalimbali ambazo ziko scattered katika mikoa yote. Kwa hiyo silaha hizi ni matokeo ya operation mbalimbali za polisi, lakini pia ni matokeo ya kesi ambazo zimefanikiwa mahakamani kwa watu ambao walikutwa na silaha hizi kinyume na sheria. Ukishamiliki kihalali pia uitumie kwa mujibu wa sheria. Hatutaki kuona hiyo silaha tena inakuwa chanzo cha matukio katika jamii yetu, kwa sababu yako baadhi ya matukio ambayo yanapatikana ya utumiaji wa silaha na silaha ambazo ni zile zile ambazo zilikuwa zimemilikiwa kihalali. Kwa hiyo na wakati mwingine tunapokuwa tunawakamata hawa watu, anakataa anasema kwamba hii silaha yangu ilipotea. Kwa hiyo kama umemiliki kihalali, silaha yako imepotea, hakikisha umeripoti mara moja polisi. Lakini kama unaimiliki kihalali, hakikisha umehifadhi sehemu salama. Juzi juzi tulikuwa na tukio la mtoto wa miaka 6 kule Geita. Alijiua. Lakini kwa nini? Baba alishindwa kuhifadhi hii silaha katika sehemu salama. Kwa hiyo hata wale ambao wanamiliki kihalali ni vema pia wakahakikisha kwamba wanazihifadhi silaha zao katika mahali salama ili zisije kuwa tena tatizo katika jamii yetu. Tuna sheria ile ya umiliki wa silaha na risasi ya mwaka 2015 na pia kuna kanuni zake za mwaka 2016. Hizo zimeelezea kwa ufasaha kabisa katika lugha zote nyepesi ya Kiingereza, ya Kiswahili kwamba ni namna gani nani anaruhusiwa kumiliki silaha na nani haruhusiwi kumiliki silaha na ufanye nini ili uweze kumiliki silaha.
Silaha zimekuwa zikitumika katika kutekeleza pia ukatili wa kijinsia.
Hivyo tunapaswa kuzifichua ili kukomesha ukatili huu. Serikali ya Tanzania itahakikisha kuwa inasimamia hali ya usalama wa nchi na watu wake kwa kuzingatia kuwa utawala bora ni njia ya kuhakikisha kukua kwa uchumi. Serikali imelielekeza Jeshi la Polisi kuendesha misako ili kuwabaini na kuwakamata wale wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria na kuwachukulia hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Tukio hili la leo la uteketezaji wa silaha haramu linafanyika kwa uwazi ili wananchi waweze kushuhudia madhara yatokanayo na kutenda uhalifu, hususan uhalifu wa kutumia silaha za moto. Naamini kuwa wananchi mtatoa ushirikiano mkubwa kwa Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Nimeambiwa kuwa vyuma vitakavyotokana na uteketezaji wa silaha vitayeyushwa ili kusiwe na uwezekano wa kifaa chochote kutumika tena kwa namna yoyote ile. Pia ni waase wale wanaojihusisha na uhalifu wa kutumia silaha waache mara moja, vinginevyo sheria itachukua mkondo wake.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2003 hadi 2017, jumla ya silaha 32,988 ziliteketezwa, ambapo silaha asilimia 80 ya silaha hizo zilitengenezwa kienyeji. Kwa mara ya mwisho mradi kama huu ulifanyika mkoani Kigoma tarehe 24 mwezi wa kwanza 2017, ambapo jumla ya silaha 5608 ziliteketezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Jeshi la Polisi litaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu.
Mimi katika uzoefu wangu binafsi nilishaongoza moja ya wilaya na tukafanya zoezi la usajili wa silaha upya. Sasa kwenye eneo niliongoza ni utamaduni tu wa kawaida wao kumiliki silaha hizi za jadi, magobole. Kwa unakuta baba akifariki au mama akifariki, wanatoa urithi kwa silaha, ya anamiliki kisilaha. Kwa nilivyoona taifa mkuu wa mkoa, naomba nisisitize sana kwamba silaha hizi mtu apewe urithi kumiliki silaha, na imekuwa na athari kubwa sana. Mheshimiwa Mkuu anasema mnachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa katika kituo cha polisi ili silaha hizo ziweze kuchukuliwa na kuhifadhiwa wakati taratibu za mirathi zikiendelea.